Hello, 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 hello. We bless the Lord. By the way, tumesalimia na happy new month ya October. We thank God. Mungu ametubeba mwaka mzima 2021 karibu inakamilika, na Mungu si amekuwa mwema. Si Mungu amekulinda popote ulipo. Yeah, wherever you're watching this video from, see the Lord has been good. Si Mungu amekuwa mwaminifu na atazidi kuwa mwaminifu. Na atakubariki tu. Na watapata habari ya kwamba bado unasonga mbele. Habari zitawafikia ya kwamba Mungu wako hajakuacha na hawezi kukuacha. Kwa hivyo endelea kujitia nguvu katika Bwana. Lakini kuna kitu ambacho, kuna tabia mbaya, tabia mbaya, tabia urorororo, tabia ambayo kila mtu hafai kuwa nayo, tabia ya wivu, kinyongo. Wewe hutaki kuona wengine wakifanikiwa. Wakifanikiwa inakuuma. Unaharibia watu majina, unaenda kwa wadosi, unaharibia mwenzako kazi kwa sababu umesikia kwamba kuna ka promotion kanakuja na kuna vile ambavyo rafiki yako anaweza kapewa hiyo promotion. Kwa hivyo sasa unaanza kutilia finyo, unaanza kutilia wivu. Sikiza nikwambie wewe. Sikiza nikwambie, maneno ya watu kuwa na wivu. Do you know mpaka kwa familia? Kwa familia watu wanakuwa na wivu. Ati ndugu anaonea ndugu yake wivu kwa sababu amebarikiwa na ndoa, amepata watoto, anaendelea vizuri. Ndugu yako watoka nitoke, wa damu moja, imagine anakuonea wivu. Wengine mpaka wamepanga ati vile ambavyo utauawa, wanakupangia njama, waangushe ndoa yako, wakuangushe wewe, waangushe biashara yako. Kwani tumesikia mangapi mpaka mtu wa biashara anapangiwa tu na wenzake tu, anapangiwa tu, napata alikufa kitambo, alifanyiwa maneno na akaenda kwa sababu ya wivu. Si wivu ndio ilifanya nani kwa Biblia? Kaini auwe ndugu yake Abeli kwa sababu ya wivu, because sadaka ya Abeli imekubalika na ya Kaini ikakataliwa, akakuwa na wivu mpaka akamua. It is happening even today. Watu wanauana kwa sababu ya wivu. Eh? Watu wanaharibiana majina kwa sababu ya wivu. Na kwa nini ukuwe na wivu? Kwa nini usitosheke na kile Mungu amekupatia? Juzi nikawa nauliza, inakuuma nini watu wengine wakibarikiwa? Wengine wameharibu mpaka watoto wa wenyewe. Wamewaharibu, wamewaendea kichini chini. Mtoto alikuwa anaendelea vizuri. Sasa kwa sababu ya wivu umemharibu akili, mtoto haelewi. Wewe ushindwe sana katika jina la Yesu. Ushindwe sana katika jina la Yesu. Na wivu, hiyo spirit yako ya wivu haitafanya kazi kwetu na kwa watoto wetu na kwa biashara zetu. Ushindwe na ulegee. Ukiwa na wivu huwezi fika Galilaya. Acha.